Anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamwona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu, leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Akasema hata vita ambayo mmekuwa mkipigana nayo itaisha.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Nimetokea kwenye huduma sasa hivi sehemu fulani. Nikasema kabla sijabadilisha nguo, acha niweze kuongea kidogo, maana nimepitia kwenye mitandao ya kijamii kidogo, nikaona vile mambo yanakwenda, nikasema ni vizuri kuongea japo hata kama sijui sana, lakini ni vizuri kuongea katika kile ambacho nimejaliwa ama katika kile ambacho nakijua. Juzi mdogo wa Martha Mwaipaja alionekana kwenye mitandao ya kijamii kwenye kanisa moja linaloitwa RGCM pale Goba, Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, akiwa anatoa ushuhuda kwa habari ya maisha yao, namna ambavyo Mungu amewatoa mahali fulani na namna jinsi ambavyo Mungu amewapigania katika maisha yao. Anavyosema yeye sasa, anasema kwamba wakiwa wadogo mama yao aliwaingiza katika chama fulani ama katika imani fulani ambayo ilikuwa ni imani ya kishetani. Na ukisoma katika kitabu cha Maombolezo katika Biblia inazungumza kwa habari ya waliuza wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Anasema kama sijakosea ni kitabu cha Zaburi eh? Anasema waliuza wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. So akawa anazungumzia habari ya nini ya kwamba ya kusimulia walikotoka na kutoa ushuhuda ili watu wengine pia waweze kuona ukuu wa Mungu, na kama kuna mtu yoyote ambaye anapitia changamoto kama zile za kwao ama kama zile za kwake, basi aweze kumjua Mungu, aweze kujua kwamba Mungu anaokoa. Kiufupi, katika ule ushuhuda, mimi mwenyewe umenijenga, lakini pia mimi mwenyewe umenitia nguvu na kuniinua kiimani. So mimi mwenyewe ule ujumbe, ule ushuhuda niseme, umenitia nguvu, lakini pia nikasema Mungu akubariki sana dada Beatrice kwa sababu ya kujitokeza kuweza kutoa ushuhuda. Ninaamini kwamba walio wengi ambao wanapitia changamoto kama yako ama ambao wana changamoto zaidi ya ile ya kwako, basi wataweza kufanya nini? Wataweza kumjua Mungu na wataweza kuokolewa. Lakini ukisoma comment, najua kuna wengine wanamsifia Beatrice kwa kile alichokifanya na wengine wanajaribu kumtukana kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Wanasema kwa nini utoe nini? Kwa nini utoe siri za kifamilia? Kwa nini uongelelee familia yako? Kwa sababu hiyo ni privacy. Kwa nini utoe kiujumla familia yako kwa mtandao? Lakini yule dada ukimsikiliza vizuri, japokuwa mchungaji alikuwa anamkatisha kwamba usiongee mingi sana, ongea point, utaona bado yule dada ana siri kubwa sana ambayo iko ndani ya moyo wake ambayo bado hajaisema. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kama akipata bahati ya kuisema hiyo siri, Ninaamini kabisa kwamba kuna mambo mazito sana ambayo yako behind the family, behind the hiyo family. Sasa wale ambao wanajaribu kumtukana Beatrice na wale ambao wanajaribu kujifanya ni kama vile hawajaelewa kile ambacho anakisema, nataka niwaambie mimi kama mimi hapo unavyoniona, hicho anachokisema Beatrice ninakijua zaidi ya miaka 10 iliyopita. Ninasema mbele za Mungu, ninakijua baadhi ya vitu ninavijua zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwa sababu Beatrice pamoja na Martha ni watu ambao sikuwa karibu nao sana vile, lakini kwa kiasi ninawajua, kwa kiasi ninawajua. Na hiyo kesi yao ya kuhusu kumtelekeza mama, ya kuhusu kusaidia familia, kiukweli kabisa imekuwa ni changamoto kwenye hiyo familia. Na kwa nilijuaje? Kuna wakati mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege aliingilia kati kuhakikisha kwamba anapambana, kuhakikisha mpaka anawapatanisha, wanaendelea kuongea, kwa sababu yeye aliwaambia kwamba nyinyi ni watumishi, lakini nyinyi ni ndugu, amstahili kutokuongea, amstahili kuwa amuongeleshani wala hamumsaidii mama, acheni hayo mambo. Akajaribu kukaa nao hapa na pale, hapa na pale, miaka miwili ikapita, ikashindikana kabisa, wakawa hawaelewani. Lakini baadaye Mungu mwaminifu akawakutanisha, wakaanza kuongea, japokuwa wao katika kuongea kwao wanakahistoria fulani, wanavyodai sijui yule aliyekuwa mume wa Martha sijui ni kama alikuwa ni mchumba wa mdogo. Kwa hiyo mkubwa akajikuta kwa sababu ya umaarufu akawa ametime akapata kibali zaidi. Lakini tuachane na hayo. Nazungumzia kwa habari ya kuto kumsaidia mama, ya kuto kuelewana kifamilia. Sasa katika hayo mambo ukisikiliza vizuri wakati Beatrice anaelezea, utaona yeye alichokuwa anakisisitiza zaidi ni kwamba mimi ninashukuru Mungu nimeokoka sasa, lakini sio kuokoka tu, Mungu amenipa neema ya ulinzi na nimejikuta Mungu amenisaidia, nimetoka kule ambako tulikuwa tunatumika katika imani ya kishetani, ambako tulikuwa tunaishi katika imani ya kishetani. Mungu amenileta huku. Sasa hivi ninajua nini maana ya Mungu na ninajua nini maana ya huduma. Sasa hivi namtumikia Mungu na ninatumika kwa Mungu ninaye mjua. Sasa watu wanachukulia hilo ni kama vile amemdhalilisha sana, kwa nini anamtukana, huyo ni star, huyo ni mtumishi wa Mungu mkubwa na nini. Sasa kwa Mungu, ngoja niwaambieni kitu. Kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa ustar. Yaani sisi wote ni watu wa kawaida sana mbele za Mungu. Haijalishi wewe una jina gani, haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani. Kwa Mungu hakuna kitu kinaitwa mtu maarufu. Ukihitaji kupona lazima ushuke chini ili Mungu aweze kukuponya. Kwa wale ambao hawakubahatika kuangalia hiyo clip ya Martha Mwaipaja, sikiliza kwa dakika moja alafu kisha.
Ikitokea kuna mtumishi wa Mungu akaelewa akasema hiki, basi mimi nitajua kwa nimepotea. Haikuwahi kutokea hivyo. Kwa mimi niliendelea kujiona niko sahihi. Yule mtumishi wa Mungu akaniita. Hata kama dada yangu ataiangalia hii, dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, Nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamwona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Akasema hata vita ambayo mmekuwa mkipigana nayo itaisha. Aliniambia